Yes, shalom, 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 shalom. Habari ya muda huu tena. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Karibu majira haya niweze kuzungumza nawe tena. Ni siku ya Jumapili leo. Wengi wetu pia tunaimalizia Jumapili yetu tayari kabisa kuianza siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya kiutendaji. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Karibu niweze kuzungumza na wewe tena majira haya na wakati huu. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nimefurahi kukuona hapa. Mungu akubariki sana. Wewe ni mtu wa thamani sana kwangu. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you wherever you are. God bless you, God bless you wherever you are. Yes, kama nilivyotangulia kusema ni kwamba leo nitazungumza na wewe juu ya kitu nilichokiita understanding the system of this world. Understanding the system of this world ni kitu ambacho nitazungumza na wewe usiku wa leo. Understanding the system of this world ndiyo kitu nitazungumza na wewe. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Karibu sana, asante kwa kunijoin, asante kwa kunisikiliza. Mungu aendelee kukubariki. Mungu aendelee kukutunza, Mungu aendelee kukupa afya. Yes, Mungu akupe haja ya moyo wako. Mungu akakurudishie vile vitu ambavyo umevipoteza, vile ulivyovitafuta kwa muda mrefu, Mungu akaviruhusu vikaanze kuja kwako. Wherever you are, I bless you. May God bless you. Shalom. Shalom, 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 wherever you are. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mungu akubariki sana. Understanding the system of this world. Understanding the system of this world ndio somo langu usiku wa leo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. I am happy to see you here. Nina furaha pia kuona kwamba unaweza ukajifunza, tukakaa pamoja tena tukajifunza. Mungu akubariki sana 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 sana. Bila shaka pia unaendelea kujifunza na kukua kiroho na kupata maarifa pia ya kiroho, which ambalo ni jambo jema sana kwangu kuona unaendelea kukua katika maarifa na kupata maarifa kila siku. Usiku wa leo ilikuwa ni kama saa, kuna muda nilisema kwamba watu wengi leo wanaokwenda kanisani, wanaokwenda kwenye mikutano ya dini, makongamano ya dini, zile gatherings za kiroho zile, Wengi wanafanya makosa ya kufikiri kwamba ni mikutano tu ya kawaida, wanakwenda wanafikiri kwamba ni social gathering. Yes, kuna tofauti kubwa sana kati ya mikutano ya kiroho au kanisani na social gathering. Unapokwenda kanisani au sehemu yote ile yenye mkusanyiko wote wa kiroho, lazima uelewe kwamba ule sio mkusanyiko wa kawaida tena. Ile spiritually inakuwa ni market, ni soko la roho. Mahali popote penye mkusanyiko wa roho, mahali popote penye mkusanyiko wa kiroho, nimesema ule sio mkusanyiko wa kawaida tena. Ule ni mkusanyiko wa kiroho, na kwa sababu ni mkusanyiko wa kiroho. Kwa mfano umekwenda kanisani, huwezi ukasema lile ni kusanyiko la kawaida tena. Kwa nini? Kwa sababu there is a spirit already there. Huwa kuna roho ziko pale tayari. Kwa hiyo ile spiritually inaitwa ni spirit market, ni soko la roho. Na kazi ya roho hizo ambazo huwa unazikuta ziko kwenye hilo soko, kazi yake ni kununua soul, ni kununua nafsi. Ndio maana vitu vingi vinavyozungumzwa kwenye mikutano hii ya kiroho au kwenye makanisa haya, makongamano ya kiroho, hizi gatherings za kiroho, vitu vingi vinavyozungumzwa pale vinakuwa inspired by zile spirit zilizoko kwenye lile eneo. Kwa roho zile zilizo kwenye lile eneo unaloliendea, iwe ni kanisani au ni wapi, huwa zinakwenda kwa lengo moja tu la kuhakikisha zinanunua nafsi za watu. Unapokwenda kanisani au kwenye mkusanyiko wote wa kiroho, ile ni gathering ya kiroho, na kuna kiroho gathering yote ya kiroho inaitwa ni soko la kiroho. Na kwa sababu ni soko la kiroho, kuna roho ziko pale kwa lengo la kununua. Lengo la kwanza la kanisa au kusanyiko lolote la kiroho ni kununua nafsi, inaitwa spiritual, ni kununua nafsi. Ni kuinunua nafsi ya wale watu, ni kuhakikisha roho zilizoko pale zina win nafsi za soul au nafsi za wale watu wanaoingia kule kanisani. Lengo la pili ni kufanya initiation ya roho. Roho yako inakuwa initiated kwa hiyo kingdom ya hizo roho. That's why you have to be very careful unapokwenda kwenye kongamano lolote lile la kiroho au kanisa lolote lile na haujui ni which spirit. Watu wengine wanakwenda kanisani wako na nyota kubwa, wako na hatima kubwa, lakini baada ya kutoka kanisani au kwenye kusanyiko fulani la kiroho, alikuwa na nyota kubwa na hatima kubwa, baada ya kutoka kanisani au kwenye kongamano fulani la kiroho, maisha yake yanaanza kuyumba. That's why ni muhimu sana unapokwenda kwenye eneo lolote lenye mkusanyiko wa kiroho, uulize sana, niingie hapa au nisiingie? Niingie hapa au nisiingie? Mikusanyiko yote ya kiroho huwa inaitwa ni spirit market, ni soko la roho. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiuliza niingie, nisiingie. Na unapokwenda kwenye mkusanyiko wote ule wa roho au soko lolote la kiroho kama tunavyoliita kiroho, unapokwenda kwenye mkusanyiko wote ule wa roho au wa kiroho, it is up to you kuhakikisha kwamba it is up to you kuhakikisha kwamba unajiconnect na zile roho zinazotenda kazi kwenye ule mkusanyiko uliouendea. Sio kazi ya roho. Roho zitafanya njia yote ile kuhakikisha kwamba zina win your soul, na initiation au initiate inafanyika pale ambapo wewe umeamua sasa kujiconnect na ile roho. Kwa hiyo it is up to you. Na ndio maana watu wengi wanakwenda kwenye maombi, gathering mbalimbali, wanakwenda kwenye mikutano mbalimbali, wanaingia kanisani, wanatoka vile vile walivyotoka, walivyoingia. Kwa nini? Wenyewe hawakuelewa kwamba tunakwenda kwenye mkusanyiko wa roho. Na kama tunakwenda kwenye mkusanyiko wa roho, tunapaswa kufanya jambo litakalotuunganisha na hizo roho zinazofanya kazi hapo. Ndio maana kuelewa hiki ninachokizungumza, unaweza ukashangaa kanisa unalosali wewe hakuna kitu chochote kiliwahi kutokea kwako, lakini kanisa hilo hilo kila siku Watu wanakuja na kufunguliwa, wanaondoka. Unaona watu wanakuja, mapepo yanaanguka, wanafunguliwa, wanaondoka. Watu wanapokea miujiza yao, wanaondoka. Ni kwa sababu wao wamerecognize kwamba ule mkusanyiko sio wa kawaida, ni mkusanyiko wa kiroho, na wakaamua kujiconnect na ule mkusanyiko, na zile roho zilizoko pale zikaanza kuwahudumia. Lakini wewe bado hujaweza kurecognize kwamba hapa kuna spirits ambazo ninapaswa kujiconnect nazo. Yes, mahali popote unapokwenda penye mkusanyiko wa kiroho inaitwa ni spirit market, soko la roho. Ni soko la roho. Kwa hiyo it is up to you kuamua kujiconnect. It is up to you kuamua kujiconnect na hizo roho ziko hapo, au kuamua kuto kujiconnect nazo. It is up to you. Alright. Sitaki kupoteza muda wako leo. Nataka niende direct kwenye somo langu usiku wa leo. Kumbuka somo langu lina kichwa cha habari kinachosema Understanding the System of this World. Understanding the System of this World. Nitangulie kusema hivi. Mara nyingi imekuwa ni vigumu sana kwa Wakristo wengi au waamini wengi wanaomwamini Mungu kufanikiwa kufika kwenye ile level ambao Mungu anataka wafanikiwe. Imekuwa ni vigumu sana kwa waamini wengi. Iko hivyo watu wa Mungu. Mara nyingi pia Mungu hawezi akakubariki nje ya maarifa yale ulionayo. Nisikilize. Yes, kichwa changu cha habari, asante wewe ambao umeelewa kwamba kama ukielewa point nahitaji uiweke kwenye comment. Kama ukielewa point hiyo yote ile, nahitaji uiweke kwenye comment. Mungu akubariki sana. Yes, kichwa changu cha habari au somo langu la leo linaitwa Understanding the System of this World. Understanding the System of this World. Nitangulie kusema hivi. Mara nyingi ni vigumu sana Mungu kukubariki juu ya ule ufahamu ulionao. Ni vigumu sana Mungu kukubariki juu ya ule ufahamu ulionao. Ngoja nianze kuuliza maswali. Ili nione kwanza kama tuko sawa sawa. Mara nyingi ni vigumu sana Mungu kukubariki juu ya ule ufahamu ulionao. Kwenye hii statement niliyoisema, nikikuuliza umeelewa nini kwenye statement hii, utaniambia nini? Nimesema jambo hili. Mara nyingi ni vigumu sana, nisitumie neno mara nyingi, niseme wakati wote ni vigumu sana Mungu kukubariki juu au nje ya ule ufahamu ulionao. Kabla ya kuielezea hii statement, niulize swali hili, umeelewa nini juu ya hii statement? Umeelewa nini juu ya hii statement niliyoizungumza? Mara nyingi ni vigumu sana Mungu kukubariki nje ya ule ufahamu ulionao. Hebu nieleze umeelewa nini? Umeelewa nini juu ya hii statement niliyoizungumza? Alafu ni unipe nafasi ya kuongea sasa. Alafu nitakuonyesha pia andiko la kusimamia hiyo statement niliyoizungumza.
Umeelewa nini juu ya hiyo statement niliyoizungumza? Nimeanza kuuliza swali. Kuna mtu yoyote ameelewa chochote juu ya hiyo statement niliyoizungumza? Mara nyingi, hebu nieleze nataka kuona kama uelewa wako ni mkubwa. Mara nyingi ni vigumu Mungu kukubariki nje ya ufahamu ulionao. Wakati wote ni vigumu sana Mungu kukubariki nje ya mpango wake au kusudi lako kwake. Asante Rose Mushi kwa kujaribu. Mungu akubariki sana. Yes, na naomba mtu mmoja anisaidie ufahamu wangu kama umeishia kwenye bilioni 1, basi nikipewa zaidi nitavurugwa. My goodness. Nataka niseme kitu Mama Thika Mugushi. Yes, Mungu akubariki sana Mama Shika Mugusi. Mama Shika Mugusi anasema hiyo statement niliyoizungumza, yeye akiambiwa ielezee zaidi atasema hivi, ufahamu wake kama umeishia kwa milioni 1, Mungu akimpa kilichozidi ya milioni 1 itamvuruga. Mungu akubariki sana Mama Gushi. Huyu nao Melipu, Mungu anabariki kulingana na maarifa, ufahamu ulionao. The more you invest in knowledge, the more God bless you. Mungu akubariki sana nao Melipu, Mungu akubariki sana. Okay, nipate tena explanation ya watu wawili watatu, alafu nizungumze kitu. Mungu hukubariki sawasawa na maono, mawazo, hekima zako. Asante kwa kujaribu Lizi Msukuma, Mungu akubariki sana. Asante sana, Mungu akubariki sana kwa explanation hiyo. Nipate tena mbili alafu nizungumze kitu. Mungu akubariki sana. You see, kama siku explain hii statement niliyoizungumza, basi wengi wasingenielewa. Kwa hiyo ndio maana nimejaribu kutaka kuona umeelewa nini. Huku ukiendelea kunipa majibu, kitabu kile cha Yohana 3, waraka wa 3 wa Yohana 1:2 anasema, mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile ifanikiwavyo roho yako. Okay, huyu ni ufahamu unatengeneza imani, hivyo ni vigumu Mungu kukubariki ikiwa ufahamu wako utakuwa haujajenga imani ndani yake. Asante, Mungu akubariki sana. Naomba uniombee, naumwa kichwa. Ninatuma malaika wa uponyaji. Mungu akubariki sana. Alright. Sikiliza hiyo statement niliyoisema. Statement niliyoisema ni hii. Nimesema mara nyingi ni vigumu sana Mungu kukubariki nje ya ule ufahamu ulionao. Okay? Angalia waraka wa 3 wa Yohana, waraka wa 3 wa Yohana 1:2 inachosema. Waraka wa 3 wa Yohana mstari wa kwanza inasema hivi: mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile ifanikiwavyo roho yako. Kama vile ifanikiwavyo roho yako. Hii statement hapa ni sawa sana na statement niliyoisema tu. Kumbuka anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na mambo yote. Anasema lakini pia kama ifanikiwavyo roho yako. Kama Mungu akikubariki kitu kilichokuzidi, kilicho nje ya uwezo wako, nje ya ufahamu wako, nje ya maarifa ulionayo, hicho kitu pia kitakuzidi. Na ndio maana unakuta, ngoja niweke hivi, unakuta mtu hana maarifa yote juu ya pesa. Huyo mtu akipata milioni 1 leo atakuwa kichaa. Kwa nini? Hana maarifa ya kumtosha. Kwa hiyo Mungu anataka your soul, nafsi yako iwe ifanikiwe. Kumbuka anasema ufanikiwe na kuwa na mambo yote kama ifanikiwavyo nafsi yako. Nafsi ndio inakuwa na maarifa. Mungu anataka kwanza uwe na maarifa ya kukutosha. Mungu anataka kwanza uwe na maarifa ya kukutosha juu ya kitu fulani. Baada ya kuwa na maarifa ya kukutosha juu ya kitu fulani, ndipo sasa aanze kukufanikisha. Mtu anaingia kwenye ndoa leo, hana maarifa ya kutosha juu ya ndoa, hiyo ndoa itaharibika tu.
Kwa nini? Amepata kitu ambacho kiko nje ya uwezo wake, kiko nje ya uwezo wake. Kwa hiyo Mungu anataka kwanza nafsi yako ifanikiwe, alafu ndio akupe yale mafanikio in physical. Maanake uelewa, unapokuwa na uelewa kutosha juu ya kitu fulani, una uhakika wa kukipata hicho kitu. Ni vigumu sana Mungu kukubariki nje ya maarifa yale ulionayo. Kwa kama unataka kubarikiwa zaidi, tafuta maarifa zaidi ili Mungu pia akubariki zaidi. Ni vigumu sana Mungu kukubariki nje ya maarifa ulionayo, ni vigumu sana. Kwa nini nimezungumza jambo hili? Linapokuja swala la mafanikio kwa waamini wengi, ni mara chache sana ukakuta waamini ambao wamefanikiwa wakawazidi watu wa dunia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu waamini wengi, pamoja na kwamba yes they have power, lakini yes they have power, lakini hawana maarifa juu ya dunia wanayoishi. They have power ndio, lakini hawana maarifa juu ya dunia wanayoishi. Nataka ieleweke jambo hili, wana wa Mungu. Kumbuka somo langu nimesema ni hivi: understanding the system of this world. Understanding the system of this world. Mara nyingi utakuja kuelewa jambo hili, wana wa Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo chote, kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1 yote ile, Mwanzo 1 utakuja kugundua ni Mungu alikuwa anaanza uumbaji pale. Lakini nataka ieleweke jambo hili. Uumbaji uliofanyika kwenye Mwanzo 1 sio uumbaji wa kwanza. Uumbaji uliofanyika kwenye Mwanzo 1 sio uumbaji wa kwanza. That means kuna uumbaji mwingine ulikwisha kutokea. Ngoja turudi kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1. Mwanzo 1 yote tujaribu kuisoma. Understanding the system of this world. Kabla pia ya kwenda kwenye Mwanzo 1, nijaribu kuzungumza jambo hili. Kama kichwa cha habari kinavyosema kwamba understanding the system of this world. Kwenye dunia hii kuna system nyingi sana. Kwenye dunia hii kuna system nyingi sana, na system hizi ni za kiroho. Kwenye dunia hii kuna system nyingi sana na system hizi ni za kiroho. Ndio maana Paulo kwenye kitabu cha Efeso 6:12 anatuambia, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwilini, tunafanya vita kwa namna ya rohoni. Hii Paulo alikuwa anazungumzia system za kiroho zilizoko hapa. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwilini. Anasema tunafanya vita kwa namna ya rohoni. Kufanya vita namna ya rohoni manake kuna system za kiroho zipo. Kuna system za kiroho zipo. Mafanikio ya mwanadamu yote aliyoko hapa duniani leo, mafanikio ya mwanadamu yote aliyoko hapa duniani leo inategemeana na uwezo wake wa kuzielewa system za kiroho zilizoko duniani. Inategemeana na uwezo wake wa kuzielewa system za kiroho zilizoko hapa duniani na kuweza kuzishinda au kusimama kinyume na hizo system. Mafanikio ya mwanadamu yote anayeishi hapa duniani leo inategemeana na uwezo wake au ufahamu wake wa kuzielewa system zilizoko hapa duniani za kiroho na kuzishinda hizo system za kiroho, ndio anaweza akafanikiwa. Ukiona mtu yoyote aliyefanikiwa katika maisha ya hapa duniani, jambo la kwanza la kulielewa, huyo mtu anauelewa mzuri juu ya system za kiroho zilizoko hapa duniani. Huyo mtu anauelewa mzuri juu ya system za kiroho zilizoko hapa duniani. Na kama hana uelewa mzuri yeye mwenyewe wa system za kiroho zilizoko hapa duniani, basi nyuma ya hao mafanikio kuna mtu ambaye anazielewa system hizo za kiroho zilizoko hapa duniani, anasimama badala yake kumsaidia kufanikiwa. Mafanikio yoyote hapa duniani leo, yoyote yale, inategemeana na uwezo wako wa kuzielewa system za kiroho zilizoko hapa duniani. Baada ya kuzielewa, ni lazima uzishinde hizo system ndipo uweze kufanikiwa. Watu wa Mungu nisikilize. Kama utazielewa system za kiroho zilizoko hapa duniani, utaendelea kufikiri ya kwamba maisha hapa duniani ni maisha ya kawaida tu. Au maisha unayoishi hapa duniani wewe utaendelea kufikiri maisha hayo ni ya kawaida tu. Mpaka utakapokufa utakuja kugundua kwamba maisha ya hapa duniani hayakuwa ya kawaida ulivyokuwa unafikiri. Watu wa Mungu nisikilize. Nimesema kama hautazielewa system za hapa duniani leo, na ndio shida ya walokole wengi au waamini wengi, hawazielewi system za hapa duniani, na they think kwamba as long as wameokoka, maisha wanaopaswa kuishi hapa duniani ni ya kawaida tu. Wataendelea kuamini kwamba maisha wanaopaswa kuishi hapa duniani ni maisha ya kawaida tu mpaka siku watakapokufa ndio watakapoelewa kwamba maisha ambayo walikuwa wanapaswa kuishi hapa duniani sio maisha ya kawaida. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuzielewa system za hapa duniani. Ili uweze kuelewa kwamba maisha unayoishi hapa duniani sio maisha ya kawaida, na kama uko hapa duniani unaishi maisha ya kawaida tu. Watu wa Mungu nisikilize na uelewe ninachokizungumza. Nimesema utakuja kugundua kwamba waamini wengi wao wanafikiri kwamba maisha ambao wanapaswa kuishi hapa duniani ni maisha ya kawaida tu. Kama hawatataka kuzielewa system za kiroho za hapa duniani, wataendelea kufikiri kwamba kuishi maisha ya kawaida ni jambo la kawaida tu, mpaka siku watakapokufa ndio watakapoelewa kwamba sisi kama waamini kumbe hatukupaswa kuishi maisha ya kawaida pale duniani. Utakuja kuelewa jambo hili, wana wa Mungu, kama ukifa na umeishi maisha ya kawaida. Utakuja kugundua kwamba nchi ni Mungu alikupa ili wewe uweze kufanya investment itakayokusaidia kufanikiwa wakati ukiwa hapa duniani. Nisikilize. Nataka kila mmoja aelewe jambo hili kwamba nchi hii, dunia, ni Mungu alikupa wewe ili uweze kufanya investment hapa duniani na uweze kufanikiwa. Niliwahi kusema kuna maisha baada ya wokovu. Kuna maisha baada ya wokovu. Watu wengi wametumia wokovu kama daraja la kuishi maisha ya kawaida tu hapa duniani. Lakini nimekuja kusema nimekuambia kwamba siku ukifa tu utakuja kugundua kwamba haukupaswa kuishi maisha hayo ambayo ulikuwa unaishi hapa duniani. Kuna maisha zaidi ya hayo, na maisha hayo utaweza kuyaishi baada ya kuweza kuzielewa system za utendaji kazi zinazofanya kazi hapa duniani. Watu wote waliozielewa system za utendaji kazi zinazofanya kazi hapa duniani ni watu wanaoishi maisha yasiyokuwa ya kawaida hapa duniani. Iwe wako upande wa giza au wako upande wa Mungu, wote waliozielewa system za kiroho zinazofanya kazi hapa duniani. Wana wa Mungu, hata kama umeokoka lakini hauzielewi system za kiroho zinazofanya kazi hapa duniani, uwe na uhakika utaishi maisha ya kawaida tu hapa duniani, na siku ukifa utaelewa kwamba maisha niliyokuwa ninaishi pale duniani sio maisha ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha nyuma niliwahi kukuambia kwamba siku ukifa utaonyeshwa vitu vyote ambavyo ulipaswa kuwa navyo hapa duniani na hukuwa navyo, na utaonyeshwa roho zote ambazo zilikuzuia hivyo vitu usiwe navyo. Life is not normal as long as unaishi hapa duniani. Dunia ni Mungu alikupa ili uweze kufanya investment hapa duniani. Maisha ni Mungu alikupa ili uweze kufanya, dunia ni Mungu alikupa na akakupatia zawadi nyingine inayoitwa maisha hapa duniani, na akakupatia zawadi nyingine inayoitwa wokovu. Lengo la wokovu ni kukusaidia kuzielewa system za kidunia zinazofanya kazi hapa duniani ili uweze kufanikiwa wakati ukiwa hapa duniani. Baada ya kulisema hili, niseme hivi. Ili kuelewa hizi system za kiroho zinazofanya kazi hapa duniani, lazima turudi kwenye kitabu cha Mwanzo 1 Yote. Kwenye kitabu cha Mwanzo 1 tuanze hivi. Kwenye kitabu cha Mwanzo 1 tafadhali tuanze hivi. Understanding the system of this world. Na system ni S kule mwisho, ina S kwa sababu ni nyingi. Mwanzo 1 tuanze pale, then nitakuonyesha kitu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maandiko yanatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili unasema hivi: nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kuna tofauti kubwa sana, kuna tofauti kubwa sana kati ya mstari wa Mwanzo 1. Mwanzo 1 inatuambia hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. We know kwamba vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba was perfect, vilikuwa clear. Mwanzo 2 inatuambia hivi: nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwenye Mwanzo 2 tunaona kuna era. Kwenye Mwanzo 2 tunaona kuna era ya uumbaji wa Mungu. Kumbuka Mwanzo 1, Mwanzo 1 anatuambia hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo 1 hiyo hiyo 2 inakuja kutuonyesha era iliyotokea kwenye Mwanzo 1:1. Mwanzo 1:2 inasema hivi: nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilitawala, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Nataka ieleweke hivi. Hapa huu mstari wa kwanza na wa pili haimaanishi ndio mwanzo wa uumbaji. Nisikilize watu wa Mungu. Hii Mwanzo 1 na 2 haimaanishi kwamba ndio mwanzo wa uumbaji. Sio kwamba ndio vitu vilianza kuumbwa hapo. Kipindi cha nyuma kuna siku nilizungumza nikasema Adam na Eva hawakuwa ni watu wa kwanza kuumbwa. Nikasema hilo somo nitaliweka pending. Okay. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. 2 nasema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Hii Mwanzo 2 inataka kutuonyesha tukio lililofanyika mbinguni la shetani kutupwa kule mbinguni. Kumbuka Mwanzo 1:1 inatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Baada ya Mungu kuziumba mbingu na nchi, Mwanzo 1:2 inakuja kutuonyesha kwamba kulikuwa kuna shida kwenye ule uumbaji ambao Mungu aliufanya. Shida ipi? Maandiko yanatuambia dunia ilikuwa giza na utupu. Manake tayari kulikuwa kuna shida. Hili giza ni matokeo, giza linalokuja kuonekana, giza linalokuja kuonekana kwenye Mwanzo 2 ni matokeo, giza linalokuja kuonekana kwenye Mwanzo 2 ni matokeo ni matokeo ya shetani kutupwa mbinguni, anakuja kuharibu ule mpango wa Mungu wa uumbaji duniani. Kwa hiyo tatizo la Mwanzo 1:2 lilitokea baada ya shetani kutupwa duniani. Baada ya shetani kutupwa duniani, akaleta ukiwa na akaleta giza kwenye ule uumbaji wa Mungu. Sijui kama mpaka hapo kuna mtu amenielewa. Sijui kama mpaka hapo kuna mtu amenielewa, kwa sababu kuna mahali nakwenda na hili somo. Kumbuka Mwanzo 1:1 inatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo 2 inatuambia nayo nchi ilikuwa utupu, tena giza lilikuwa limetawala juu ya hiyo nchi. Kwa hiyo kulikuwa kuna era kwenye ule uumbaji. Hiyo era haikuwepo tangu mwanzo. Hiyo era haikuwepo tangu mwanzo. Hiyo era ilikuwepo baada ya shetani kufukuzwa mbinguni, akaja duniani. Baada ya kuja duniani, akaleta era kwenye vile vitu vilivyokuwa duniani. Tunakwenda sawasawa watu wa Mungu?
Umeelewa nilichokizungumza kwenye mstari wa pili? Nataka uelewe alafu niende mbali. Huu utupu na hili giza tunaloliona, huu utupu na hili giza tunaloliona kwenye Mwanzo 2 haukuwepo wakati wa mwanzo, wakati wa uumbaji. Utupu tunaoona kwenye Mwanzo 2 ni matokeo ya shetani kutupwa mbinguni. Kwa hiyo unaelewa kwamba kabla ya dunia, baada ya Mungu kuumba dunia kwanza ambayo ilikuwa correct, ilikuwa na kila kitu iko perfect, shetani akaasi mbinguni. Baada ya kuasi mbinguni, tunaanza kumuona kwenye Mwanzo 2. Tunaanza kumuona kwenye Mwanzo 2. Tunamuona vipi? Akileta corrupted, akifanya corrupted ule uumbaji wa kwanza, analeta giza na utupu. Vinavyofuata kutoka Mwanzo 1:2, Mwanzo 1:2 ukisoma au 1:3 ukisoma huku chini kote, utaanza kugundua Mungu anaanza kuleta tena vile vitu kwenye form. Anaanza kuleta vile vitu kwenye namna alivyotaka viwe. Na ndio maana unaona anatumia command, anasema na iwe nuru, na iwe mwanga, na iwe hiki, na iwe hiki. Manake shetani alipotupwa mbinguni, au niseme hivi, shetani alitengenezwa kwanza kabla ya kutengenezwa mbingu na nchi. Mpaka hapo tumeelewana. Shetani alitengenezwa kwanza kabla ya kutengenezwa mbingu na nchi. Wakati mbingu na nchi zinatengenezwa, shetani alikuwepo na alikuwa anaona kila kitu kinachofanyika. Mwanzo 1 ikatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na ni mwanzo wa kuziumba mbingu na nchi, sio mwanzo wa Mungu wa uumbaji. Okay, niseme hivi. Mwanzo 1 inatuambia hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ni mwanzo wa kuumbwa mbingu na nchi na sio mwanzo wa uumbaji. Manake kuna vitu vingine vilishatangulia kuumbwa kabla ya kuumbwa mbingu na nchi. Kuna vitu vingine vilishatangulia kuumbwa kabla ya kuumbwa mbingu na nchi. Mwanzo 1:2 tunaona kuna era kwenye ule uumbaji, na era hiyo ilisababishwa na vile vitu vya kwanza vilivyotangulia kuumbwa, ambapo nimekwambia shetani ndiye alikuja kuleta era kwenye Mwanzo 1:2. Okay. Kwenye Mwanzo 1:3, 4, 5 mpaka 6, ni Mungu anaendelea kufanya tena, anaendelea, huoni tena anaumba, ana command, anatumia amri. Anaposema iwe nuru, kumbuka nilikwambia vitu vyote nyuma yake kuna malaika. Kwa hiyo malaika wa nuru anakuja kuleta nuru. Na iwe mwanga, malaika wa mwanga anakuja kuleta mwanga. Na iwe giza, malaika wa giza, na iwe kitu cha kutenga, nuru itenge giza na giza, malaika yule anafanya zile kazi. Mungu anakomandi ule uumbaji wake wa mwanzo uliokuwa corrupted kwenye Mwanzo 2 unajirudia. Kumbuka shetani alikuwa anaona vitu vyote hivi. Pamoja na Mungu kufanya vitu vyote hivi upya. Manake Mungu anatengeneza tena vile vitu virudi kwenye mfumo wake wa awali, wa uumbaji wa awali ambao ulikuwa corrupted kwenye Mwanzo 2. Kwenye Mwanzo 2, Mwanzo 1:26 tunaona Mungu akiwa na wazo la kutaka kumtengeneza mwanadamu asimamie zile system za hapa duniani zote alizoziweka. Mwanzo 2:7 tunaona Mungu akimfanya mtu wa kusimamia ile system ya hapa duniani aliyoiweka. Lakini pamoja na hiyo kuna system moja iliyokuwa inampa mwanadamu authority. Ni system inayoitwa Eden. Nisikilize. Kulikuwa kuna system moja ambayo ilikuwa inampa mwanadamu authority ya kuweza kutawala vitu vyote vilivyokuwa hapa duniani. Ni system ambayo inaitwa Eden. That means mwanadamu alikuwa na authority. Mwanadamu alikuwa na authority ya kuweza kutawala system zote za kiroho zilizokuwa hapa duniani, akiwa tu ndani ya Eden. Nisikilize. Nataka unisikilize ili nitakapokuja kuzitaja hizi system za kiroho uzielewe. Kwenye ule uumbaji wote ambao Mungu aliuumba, na ieleweke hivi kwamba Mwanadamu yeye alikuwa ni wa mwisho kabisa kuumbwa. Baada ya Mungu kuumba dunia ya kwanza ikawa corrupted, akaja akaitengeneza tena ile dunia ya kwanza kwenye Mwanzo 1:3 huku kuna inakofuata. Shetani akatupwa mbinguni akaicorrupt Mwanzo 2. Kwenye vifungu vyote vinavyoendelea Mwanzo 2 Mungu akamtengeneza mwanadamu kwa lengo la kusimamia zile system za kiroho zilizokuwa huku duniani. Mwanzo hiyo hiyo 2 Mungu akaumba kitu kinachoitwa Eden, ambapo Eden ilikuwa inampa nafasi Mungu kuweza kuja duniani kumsaidia mwanadamu kuitawala dunia. Eden ilikuwa ni system ya kiroho ambayo Mungu aliitengeneza inayompa mwanadamu uwezo wa kuweza kuitawala dunia. Kumbuka Shetani alitupwa mbinguni kwa sababu moja tu, kwa sababu aliwaza kutaka kuwa kama Mungu. Alipotupwa duniani, lile wazo lake halikuisha. Lile wazo lake la kutaka kutawala duniani, kutawala mbinguni halikuisha. Kwenye Mwanzo 3, kumbuka mwanadamu angeweza akaoperate akizitawala system zote za hapa duniani akiwa ndani ya Eden tu. Mwanzo 3, shetani ambaye alishaasi na akatupwa, maandiko anatuambia akaenda kwenye bustani ile ya Eden. Akaenda, alitokea wapi? Hakutokea mbinguni, alitokea duniani ambapo alikuweko tangu mwanzo. Na tangu mwanzo alianza kuleta shida kwenye ule uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo akatoka duniani akaingia mahali pa utawala pa mwanadamu panaitwa ni Eden. Bado lile wazo alilokuwa nalo kule mbinguni, bado lile wazo alilokuwa nalo kule mbinguni, lile wazo halijamtoka. Akiwa pale Eden, unasikia akimwambia Mwanzo 3, unasikia akimwambia mwanadamu jambo hili. Mungu amejua ya kwamba mkila haya matunda mtakuwa kama Mungu. Mkila haya matunda mtakuwa kama Mungu. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Kule mbinguni shetani alitaka kuwa kama Mungu. Ile nafasi akaikosa, akatupwa duniani. Alipotupwa duniani, akatafuta tena nafasi nyingine ya kuwa kama Mungu hapa duniani. Anaenda kwenye bustani ya Eden, anamwambia mwanadamu kwamba kama mkila hili tunda mtakuwa kama Mungu. Ile na kitu ni kile kile kule mbinguni. Wazo lake la kutaka kuwa kama Mungu bado hapa duniani anakuja nalo. Anaingia Eden, anamwambia Adam, ukila tunda utakuwa kama Mungu. Adamu anakula lile tunda. Kwa hiyo ile wazo la kuwa kama Mungu shetani akafanikiwa kulichukua. Bado akaendelea kupewa authority ya kuwa kama Mungu hapa duniani, ya kutawala kama Mungu hapa duniani. Mungu hakuishia hapo, Mungu hakuishia hapo, watu wa Mungu. Ili Mungu aendelee kutawala kama Mungu hapa duniani, akaleta kitu kinachoitwa wokovu, akakireplace ndani ya moyo wa mwanadamu. Anapokireplace ndani ya moyo wa mwanadamu, bado shetani anakuja ana corrupt ndani ya moyo wa mwanadamu, anaanza kuleta mawazo ambayo yako kinyume na kile kitu ambacho Mungu amezungumza. Okay, mpaka sasa system zote za kidunia ziko chini ya shetani, kwa sababu ile nafasi ya utawala ya Eden hapa duniani imechukuliwa tayari. Shetani aliweza kuingia pale, akachukua ile system iliyokuwa inatoka kwenye Eden na kutoa ruhusa kwa mwanadamu kuweza kutawala system nyingine zote hapa duniani. Tunaelewana watu wa Mungu? Kama unaona ninakupoteza pia usiache kuzungumza. Tunaelewana mpaka nilikofika? Unanipata ninachokizungumza? Kuna mtu ananipata ninachokizungumza? Tunaelewana ninachokizungumza? Eden ya kwanza ilikuwa kwenye uumbaji wa kwanza, Lengo la hii Eden ya kwanza ilikuwa inampa nafasi mwanadamu kuwa kama Mungu kwa dunia hii. Manake mwanadamu aweze kutawala zile system zote za hapa duniani. Shetani akaja na wazo lile lile alilokuwa nalo kule mbinguni, kwamba nataka mimi niwe Mungu wa dunia hii kwa kupitia system hii hii inayoitwa Eden ambayo Mungu amempatia mwanadamu. Kwa hiyo akacorrupt tena ule mpango wa Mungu wa pili unaoitwa Eden. System ya tatu Mungu akaileta tena nyingine ya mwanadamu kuweza kutawala system zote za dunia, inaitwa ni wokovu ndani ya moyo wa mwanadamu. Unapopokea wokovu ni Mungu anarudisha Eden ndani ya moyo wako. Kazi ya Eden moja ni wewe kuweza kuwa kama Mungu hapa duniani. Umeona mtoto wangu mmoja wa kiroho anasema hili somo limekuwa ni ligumu baba. Sasa kama huyu ni mtoto wangu wa kiroho anasema hili somo limekuwa ligumu, hebu tuone ni wangapi wanaelewa au ni wangapi wanasema somo ni gumu sana. Ni wangapi wanaelewa au wanasema somo ni ligumu sana, hatuelewi chochote. Understanding the system of this world. Understanding the system of this world. Wangapi wananielewa au wanasema somo hili ni gumu sana? Wana Mungu, kama hautazielewa hizi system, kama hautazielewa hizi system, kama hautazielewa hizi system katika dunia za kidunia, utaendelea kufikiri kwamba maisha ya hapa duniani ni ya kawaida kabisa, na utaendelea kuishi maisha ya kawaida sana hapa duniani mpaka siku utakapokufa. Siku utakapokufa tu ndio utaelewa kwamba kumbe sikupaswa kuishi maisha haya ambayo nilikuwa naishi pale duniani. Kumbe maisha ya pale duniani hayakuwa ni ya kawaida hivyo. Okay, kama tuna kitu kinaitwa Eden. Eden ndio ilikuwa inampa mamlaka mwanadamu kupitia Mungu kuweza kutawala mamlaka zote hapa duniani leo. Na kuzitawala mamlaka zote hapa duniani manake unaweza ukafanikiwa sasa ukiwa hapa duniani. Baada ya kuwa corrupted Eden, kuna system nyingine Mungu alitengeneza inaitwa wokovu, ambayo ni Eden ya pili hii. Mungu akaireplace ndani ya moyo wa mwanadamu. Ile system ambayo Mungu alireplace ndani ya moyo wa mwanadamu ndio inampa mwanadamu kuelewa system zote nyingine za kiroho hapa duniani na kuweza kuzimiliki ili aweze kufanikiwa akiwa hapa duniani. Okay. Ieleweke jambo hili. Mpaka sasa kama haujawa na hii Eden ndani yako, kama haujawa na hii Eden ndani yako, mafanikio ya kimungu hapa duniani ni vigumu kuyapata, kwa sababu you can only be successful. Unaweza ukafanikiwa tu ukiwa hapa duniani pale ambapo utakuwa una operate kwenye system ya kiroho inayoitwa ni Eden. Eden sasa, system zote za kiroho ni za Mungu ndio, lakini ziko chini ya utawala wa shetani hapa duniani.
Na shetani alitengeneza system zake. Ndio maana watu wengi walioko ambao hawamjui Mungu wanafanikiwa wakiwa hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu system hizi ziko chini ya baba yao ambaye ni shetani. Ni mpaka mwanadamu atakapoamua kuokoka, kumpokea Kristo, na akishampokea Kristo azielewe hizi system, na baada ya kuzielewa atafute namna ya kuzishinda. Akishazishinda ndio tunaweza tukapata watu ambao huku kwa Mungu tutasema hawa watu wamefanikiwa sasa, wanaweza wakafanikiwa wakiwa hapa duniani. Kama hawatazielewa leo wana wa Mungu na kuzishinda, ni vigumu sana kuwapata waamini walio katika Mungu waliofanikiwa na kuwa na vitu vya baba yao ambavyo viko hapa duniani. Ni vigumu sana. You need to understand these spiritual systems. Unahitaji kuzielewa hizi spiritual system za kiroho. Na sio kuzielewa tu, unahitaji kusimama na kuzishinda, kwa sababu ndio mafanikio yako yatatokea baada ya kuweza kusimama na kuzishinda. Unahitaji kuzielewa hizi system za kiroho. Hizi system za kiroho ni zipi? Hizi system za kiroho ni zipi? Na ninazishindaje? Ni zipi? Ni zipi? Nitakutajia system kama 122 leo, alafu nitazielezea namna zinavyofanya kazi. Nitakutajia system za kiroho 122 na nitakutajia namna zinazofanya kazi. Kumbuka hizi system ndizo zinazokupa kufanikiwa kwa level ile ya uungu wakati ukiwa hapa duniani. Kwa hiyo kuna haja ya kuzielewa na kuzishinda. Watu wa Mungu, niseme hivi, waamini wengi wamezoea tu kuishi maisha ya kawaida, na wao hata wakifa kama hawajafanikiwa hapa duniani kwao sio shida. System 122 ambazo unapaswa kuzielewa na kuzishinda ndipo unaweza ukafanikiwa hapa duniani. Nitazielezea na kazi yake, manake namna zinavyotenda kazi, namna ya kuzishinda. Sijui kama tunaelewana au unanipata. Naona pia kamera yangu imeniwekea alama ya stop, means kwamba either network imestuck au something hakiko wrong. Kama unanipata, kamera yangu imeniwekea neno stop, imeniandikia stop, means either kuna something wrong somewhere, network haiko sawa. Kuna mtu ananielewa? Something wrong with network. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananipata? Kamera yangu imeandika stop. Stop means something wrong. Sijajua ni shida ya kamera yangu au ni shida ya mtandao. Kama kuna mtu ananipata tafadhali comment pia kwangu zimekuwa blocked. Okay. Kamera yangu imeniandikia comment blocked na imeniandikia stopped. Sasa sielewi unanipata haunipati, manake pia ile session ya comment imefunga kabisa kwenye kamera yangu. Is something wrong somewhere? Jaribu kucheki kwenye simu nyingine. Shetani ni muongo sana.
Sijajua ni shida ya network. Kama kuna mtu pia ananipata, kwa sababu kwenye comment pia siwezi nikasoma comment zako, imeniambia comment zimefungwa, alafu kamera pia imeniambia stop. Unaweza ukaniandikia pia message kwenye WhatsApp nione kama naendelea. Kwenye comment section yangu pia comment zimekuwa blocked. Kuna mtu ananipata, anaweza akaniandikia message. Siwezi nikakata somo kama hili kubwa kiasi, shetani ni mwongo. Niandikie message kwenye WhatsApp nijue kama unanipata. Tajaribu kutoka na kurudi tena. Something wrong somewhere.